Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, kaweza kupost hapa videos ambazo zinaonyesha akiwa pale nyumbani, yeye pamoja na watoto wake. Naona hapa Rafael mtoto wake wa pili yupo hapa, naona hapo katika meza wakijaribu kupata chakula. Maisha ya kawaida yanaendelea. Zari the Boss Lady, the boss lady herself. Sasa bwana, kuna video hapa kaweza kuziposti, nataka tuziangalie hapo, alafu niwasogezee pia maoni ya watu mawili matatu ya watu wanasema nini. Lakini pia tukumbuke Zari Boss Lady wale watoto wake nadhani hawajafunga, lakini Zari Boss Lady inawezekana yeye kafunga, lakini wale watoto wake wale hawajafunga kwa sababu wao ni Wakristo, labda kina Nilani, lakini naona na wenyewe pia hawajafunga. Unaona bwana. So Zari Boss Lady yeye kafunga kwa sababu yeye ni Muislam, dini yake ni ya Kiislamu, wazazi wake wote ni wa Kiislamu, katoka kwenye familia ya Kiislamu, lakini alipoolewa na Ivan akabadilisha dini akawa Mkristo. So baada ya tena kuachana na Ivan akabadilisha dini akawa Muislamu, akarudi alipotokea. So sasa hivi yuko anaendelea na Uislamu wake. So nadhani amefunga. Ndio maana hata kwenye akaunti yake Instagram bwana kila siku anazidi kutuonesha dua mbalimbali, anakuwa anaziandika, anaomba kwa Mwenyezi Mungu ampatie ulinzi, anaomba kwa Mwenyezi Mungu ampatie baraka, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mwezi wa kuchuma. Maana yake ni mwezi wa kufanya toba, mwezi wa kuomba dua kwa sana, ili uweze kuweka baraka zako ziwe nyingi kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Ya, kuna video hapa ambazo kuweza kuziposti, maisha ya kawaida yanaendelea pale nyumbani kwake, nadhani tuziangalie hapo, alafu niwasomee maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
First of all, religion is between me and God. God doesn't have any secretaries or advocates on earth for them to judge me or tell me whether I'm going to hell or heaven.
I love that line.
That's it.
I want to eat later.
Later.
Just because of the game. I don't like even this. I don't like it. See? Just because you want to play game. No, because I don't like this. The soup.
You gonna go play?
Nataka niwasogezee hapa aliposti picha yake moja na kusema tu kwamba Jumaa Mubarak, alafu akaweka pale emoji ya mwezi, lakini pia emoji ya msikiti. Manake anaonesha kwamba bwana yeye pia akafunga. Yeye pia akafunga. Lakini pia hapa akawatagi hawa ni Yes Performance, hawa ni watu ambao wanahusika na mambo ya magari huko South Africa. Hapa huyu akaja tu akasema kwamba congratulations bye. Zari Boss Lady akamwambia kwamba thank you. Huyu akaja akasema kwamba you make us get so hard. Anasema you make us get it so hard in this corporate world. Anasema I love you infinitely. Mwingine pia akaja akasema kwamba my sweetheart Zari Boss Lady, I love you, love you like a crazy. Anasema I want you to be, I want you, I want to be like you. Anasema my sweetheart Zari Boss Lady, kiukweli nakupenda mno toka nimekufahamu, sijutii kukufollow. Mwingine pia akaja akasema kwamba I'm so proud of you auntie. Zari Boss Lady akamwambia kwamba thank you K. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari Boss Lady nakupenda mno, kwa sababu kwamba respect my boss. Huyu mwingine pia akaja akasema mashallah mashallah Zari Boss Lady I love you, nakutakia saumu njema, saumu yenye baraka tele, hongera sana kwa kuweza kufunga pia. Huyu akaja akasema kwamba Zari Boss Lady nakupenda mno, kwa sababu kwamba just love everything about this photo. Mwingine pia akaja akasema mashallah mashallah Zari Boss Lady we love you so much. Kwa sababu kwamba my woman of substance.
Mwingine pia akaja akasema kwamba you are test in everything you touch. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, Mercedes Benz. Umeona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba siku zote najifunza vitu vingi sana kutoka kwako Zari Boss Lady. Anasema kwamba jinsi ambavyo una make more money every day. Anasema kwamba kiukweli I love you so much, I'm from Nigeria. So huyu hapa anaonekana anatoka Nigeria. Anasema kwamba waga anamfuatilia sana Zari Boss Lady kwenye kile kitu ambacho anakuwa anakifanya every day. Mwingine pia akaja akasema kwamba Cape Town hapo, au sio? Akaja akasema congratulations boss lady Zarina. Anasema kwamba this needs a celebration. See you soon in South Africa. Mwingine pia akaja akasema Zari Boss Lady, hakuna mbwa wa kuongea na wewe Mama T. Hongera sana kwa kuzidi kupiga hatua kila siku. So hapo watu pia wanampa hongera kwa kuweza kuonekana na hiyo Maybach, ndinga mpya kabisa safi. Mwingine pia akaja akasema Mama T wangu. Mwingine pia akaja akasema Queen. Mwingine pia akaja akasema Mama T, hiyo mashine kama mashine, mwanamke hodari sana bwana. Hongera sana Zari Boss Lady. Jumaa Karim to you too. Mwingine pia akaja akasema Boss Lady, anasema this is another level. Mwingine pia akaja akasema Mama T wanje nakupenda mpaka nakupenda tena, kwa sababu kwamba beauty with brain wapendeza kweli kila siku. Mwingine pia akaja akasema watu watasubiri sana kwa kufikia wewe jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba beautiful, anasema keep on shining. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndio kwanza wako kwenye range, watakufikia lini kwenye Maybach. Kwamba bwana ndo kwanza watu wapo kwenye Range Rover. Watu wanapigania sasa hivi kununua Range Rover. Mtu mmoja anasema kwamba ina maana Tanzania gari yao kubwa yenye thamani ni Range Rover. Mpaka Harmonize anasema kwamba kama kuna msanii yoyote ambaye hana Range basi asiongee na mimi, na kama hana namba yangu basi afute namba yangu, kwa sababu hakuna chochote ambacho nitamsaidia. Anasema kwamba Harmonize kwamba yeye ndo msanii wa kwanza ambaye ameinfluence sana watu waweze kununua Range Rover Tanzania. Unaona bwana, lakini watu walimkataa, wakasema kwamba wapo watu wasanii kibao tu ambao walimiliki Range Rover kabla ya Harmonize, kwa sababu Harmonize amenunua Range Rover kumpatia Kajala Masanja juzi tu hapa. Watu wanazo Range Rover kitambo mno. Kina Nandy na I think Nandy alikuwa nayo before hata Kajala Masanja. Lakini pia kulikuwa na nani, wasanii wengi wengi tu hapo I think. Mwingine pia akaja akasema Maybach 4x4 Zarina Hassan wewe ni wa moto. Mwingine pia akaja akasema kiukweli Zari wewe ni mzuri always, kwa sababu kwamba Mama T shining as usual, kwa sababu kwamba Isa Maybach anasema truck. Na mwingine pia akaja akasema kwamba do anasemaje? Anasema do Mama T wewe ni wa moto mno. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.